Kwanza niwapongeze sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Leo nipo na Mheshimiwa Dasi wetu Madam Sala, tulikuwa na sisi tumeshiriki zoezi la kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura. Nimeshajiandikisha, nimepata kadi yangu mpya.
Ndio.
Kwa hiyo nyie vijana, ndo wakati wenu nyie vijana, hakikisheni mmejiandikisha ili siku ya itakayotangazwa ya uchaguzi basi unakuwa na kadi yako ya kwenda kumchagua diwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Lakini na nyie muda utakapofika, vijana mjitokeze kugombea. Udiwani sio wa wazee tu, hata vijana. Kwa hiyo kila mtu ajione kwenye nafasi anayofaa kugombea. Kugombea ni nafasi ya kila mtu, lakini kwa sasa tujikite kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Sawa vijana wenzangu? Lakini hiki kadi kinakusaidia wewe, hata ukienda kukopa pikipiki wanakuambia tunaomba kitabu kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura. Cha mpiga kura kinakuonyesha wewe unaishi kata gani, kitongoji gani, kijiji gani. Lakini vile vile hata hii mikopo ya Mama Samia ukienda si wanakuomba kitambulisho. Hiki ni rahisi, hakina gharama. Ukienda pale zikizidi sana dakika 3. Yeyote mwenye changamoto ambaye anaonewa, njoo. Huyo anayekuonea tutashirikiana, tutampiga show, yeye ndo atakimbia. Kwa hiyo fanyeni kila mtu. Sisi tumesema cha kwanza kwenye wilaya yetu ni haki. Kukiwa na haki, huwezi ukasumbuka kwenye sheria. Haki ya kitu namba 1, alafu unafuata sheria. Sisi kwanza haki. Kama una pikipiki yako, sio mtu anakuja anakupokonya kwa nguvu nguvu, mara sio anakuomba rushwa, hapana. Pambaneni sana, lakini wale watu wahalifu muwaripoti, msitumike kufanya magendo. Ukifanya magendo ila anakukana, unapoteza maisha yako, unakamatwa, unafunga. Tuweni waadilifu na tuchape kazi. Lakini pili, msitelekeze wazazi wenu. Vijana wengi wamewacha wazazi vijijini. Unakuta mzazi amelea watoto 10, lakini watoto 10 mnashindwa kumlea babu yenu, bibi yenu, mama yenu. Msitelekeze na watoto. Mwanaume hakimbii mtoto. Wewe hata ukisingiziwa hii mimba ni yako, kubali. Yule demu ameona wewe ndo baba, una sifa za kulea. Sasa wewe mtoto amezaliwa unamchunguza masikio, yani unataka kufanya operation? Vijana wetu wengi huku sio siku hizi wanaume tena, ni wanaume wanaona suruali, lakini huko nyuma ukuta mambo shagara bagara. Sasa nyie nikiangalia sura ni ma gentleman, si ndio jamani? Lakini ombi moja, msitongoze wanafunzi. Tuna operation kubwa sasa hivi, msiingize kwenye mtego. Mimi nikisikia bodaboda umekamatwa naumiaga sana, kwa sababu mimi bodaboda wamenibeba miaka 3 shule, nawapenda sana. Na ndio maana nikisikia mtu ameonea bodaboda huwa naumia, ila wale wale wabeba mkaa wanaotosha ndio mimi kwangu tofauti, lakini nyie mko bomba sana.
Mitano tena.
Samia, Samia, Sasa we uchaguzi njoo, tunakusubiri Oktoba.
Mitano tena. Mitano tena.
Tukupige show we uchaguzi njoo, unaona hii? Tunasubiria nini?
Show.
Show ya nini?
Ya uchaguzi.
Tunasubiria nini?
Show.
Show ya nini?
Ya uchaguzi.
Aje tarehe ngapi watatangaza? Mwezi wa 10 mwaka 2025 tunaenda kuchinja. Samia
Mitano tena.